Eyo, mambo vipi mfuatiliaji wa Fety Media? Ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari za hapa na pale. Unajua nini cha msingi cha kukifanya nao ni wewe kwenda kusubscribe na kuturn on notification channel ya Fety Media ili upate mengi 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 zaidi ambayo tunakuwa tunaachia hapa Fety Media. Cha msingi ni wewe kufanya hivyo, na vile vile usisahau kuwatumia links mashikaji. Unaona kwamba tunaishi bana kwa kutegemeana, so tunategemeana, hata tusambaziane upendo kwa njia kama hii, kwa sababu unapomtumia links mshikaji wako akafuatilia habari za Fety Media akaenjoy na nini, unapata brace, unapata barikiwa. Sometimes tunamuondoa katika mawazo akiwa anapata habari hizi nzuri kabisa zenye wake kutoka huku Fety Media. So cha msingi ni hicho tu, kusubscribe na kutani on notification. Vile vile bana, wacha nikwambie kwamba Fety Media tunakuletea habari tofauti tofauti kutoka pande zote za dunia. Tunaanzia pale mashariki, magharibi, kaskazini na pia hata kusini, tunakusogezea barabara kutoka hapa Fety Media. Cha msingi ni wewe kuendelea kuwa na karibu na sisi na kufuatia kazi zetu zaidi upate kuenjoy na kupata elimu hapa na pale, kwa sababu hatuko kwa ajili ya kuentertain tu, bali tunakuwa tunaelimishana kwa namna moja ama nyingine. So cha msingi ni wewe kuendelea kuwa karibu na sisi. Bana, kidogo wiki hii kuna mambo mengi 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 makubwa ambayo kiukweli yamestaajabisha wengi sana kutokana na mambo ambayo yamekuwa yameendelea hapa katikati. As you know, tulikuwa tunasubiri ile game yenyewe ya marudiano ya final katika kombe la shirikisho. Kama unavyojua bana, shirikisho bana, timu pekee ambayo ilibahatika kufika finali ni timu ya Yanga kutoka nchini Tanzania na imetuwakilisha vilivyo kabisa. Na yote yote bwana, huwezi kuzungumzia swala hilo pasipo kumgusia mama yetu kipenzi kabisa, mama yetu anayepiga mwingi, anayetuongoza, anatufanya wananchi wake tuwe na furaha na amani, tujihisi tuko cool every time. Ni rais mpendwa kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa ambaye alikuwa anaonekana kipaumbele kabisa kutoa hamasa katika mashindano haya, ili mradi tu na sisi tufike katika level fulani ya nchi kutambulika kama kuna timu inaitwa Yanga, inaitwa Simba from Tanzania na timu nyingine ilikuja kucheza final. Umeona eh? Kwa pongezi kubwa sana zimfikie mama yetu kwa juhudi kubwa ambayo ameionyesha na ameifanya iwe kama ni funzo kwa wadau wengine wa masuala haya ya mpira na hata sio wa mpira, wazidi kuinvest kwa vijana wetu mitaani huko kwenye upande mzima wa mpira, sababu tunaona sasa hivi mpira una faida kubwa sana ulimwenguni. Tukisha na hiyo bana, habari ambayo tunakusikia siku ya leo ni kuhusiana na mpira na yote yote kuhusiana na mechi kubwa ambayo imechezwa usiku wa jana. Nikizungumzia usiku wa jana pale ni siku ya Jumamosi. Tulikuwa na mchezo mkali kabisa wa fainali ukichezwa kule nchini Algeria, na Yanga ilikuwa kidete ikituwakilisha vilivyo kabisa, na tukaona japokuwa mategemeo yetu yalikuwa makubwa, yalikuwa makubwa sana kuliko kile kitu ambacho tumekipata. Tunawashukuru lakini kwa kutuwakilisha Yanga, na vile vile tumshukuru mama na wadau wengine ambao wajitokeza kusupport timu ya Yanga na Watanzania wote kwa ujumla, sababu tulikuwa tuna ule umoja ambao mama yetu alikuwa ametuelekeza tuufanye kwa ajili ya kusupport timu hiyo ya Yanga ipate kufanya vizuri. All in all imefanya vizuri, hivyo tuendelee kuwaombea wazidi kufanya mengi makubwa. Kwa siku ya jana bwana, taifa zima lilikuwa katika kideo kutazama kipi ambacho kinakwenda kutokea, na watu waliona. Na baada ya mechi tukaona wasanii mbalimbali wakijitokeza kuipongeza Yanga na pia hata uongozi pia wa Yanga, na pia kumpongeza pia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameionyesha, support kubwa ambayo alikuwa ameitoa. Lakini tukiachana na watu, kuna msanii mkubwa sana kutoka hapa nchini Tanzania Diamond, tumeona ameshow love kwa timu ya Yanga kwa ujumla na kipa mwenyewe DR pale, na akazungumza kwamba kuna bakshishi ambayo atatoa special kwa ajili yake, kama mutisha kuifanya watu waendelee kufanya vizuri katika swala zima la mpira. Kama wanapambana kwenye upande wa music huko, basi akanatoa hamasa na yeye kidogo kwa chochote atakachojaliwa ili azidi kutoa hamasa katika upande huo wa mpira. Upande wa Mama Samia tumeona pia alikuwa amepromise kwamba kila goli atatoa milioni 20, na tukaona hapa walivyoanza nyumbani kupiga nani goli moja, japokuwa tulipigwa mbili, lakini tukaja kuna nani moja kufutia machozi, basi tukapata milioni 20, wana Yanga wakapata milioni 20. Lakini pia baada ya kutravel kutoka Tanzania kwenda huko Algeria, pia wameonyesha kwamba walisubutu na nguvu walikuwa nayo ya kuwashinda sana, kutokana na hapa na pale katika mchezo mpira bwana, kuna majibu kama matatu kutoka draw, kushinda au pia kuto kushindwa katika upande huo wa masuala ya soka. Pia tukaona kwa upande wa Harmonize pia naye ametoa kongole kwa wachezaji na nini na nini, lakini pia upande wa mama ametoa Pongezi kubwa sana. Watu wakaanza kusema pengine mama kutokana na ushindi alikuwa anatarajia turudi na kombe nyumbani, hatujarudi nalo. What if kama ndio hivyo ishatokea. Lakini tukaona mama yetu Samia yuko kipaumbele kuwazidi kuwapongeza. Kwa sababu kitu alichokifanya kweli ni cha ungwana na wameipeperusha bendera ya Tanzania vilivyo kabisa. Watu mtaani wakaanza kuibua mambo sasa. Kutokana na nyota mkubwa kutoka pale Yanga Fiston Mayele kuto kufunga goli kwa siku ya jana, mpaka kaanza kuhusianisha na masuala mengine ya kishirikina kwamba Mayele inasemeka, yani inavyoonekana kwamba pengine uchawi wake pale kule Uarabuni umedunda, kwa sababu inavyosemekana kama Waarabu kidogo wako vizuri kwa mambo hayo. Lakini yote yote ni nahisi ni masuala ya burudani tu kwa ajili ya kupenda changamoto za hapa na pale, lakini pongezi ziendelee kuwafikia wote wote wote. Mashabiki pia wakajiinua na kuanza kusema mawili matatu. Tukapata mshabiki wa Simba naye akapata kuzungumza kwa upande wake. Aliona ni jambo kweli la heri, Yanga imewakilisha vizuri pasipokuwa na utimu labda mi Simba Yanga, tukaona wote tuko pamoja, tunaisapoti timu yetu ya Yanga iliyotuwakilisha kwa siku hiyo ya jana. Kocha msingi tu cha sasa ni kuendelea kuzifanya au kutoa umoja ambao tumeonyesha kwa timu hiyo ya Yanga, basi tuendelee kutoa umoja pia katika timu zingine Tanzania. Tusiwe na umoja, tusiwe na ule ubinafsi sasa Yanga kwa sababu imefika level za juu basi ndio yenyewe inabidi support hiyo. No, no, no. Na hata timu zingine ambazo zinachipukia pia zinahitaji support kutoka kwetu. Na kitu kingine Fety Media ambacho tunazidi kukuletea kuhusiana na jambo kubwa ambalo limetokea kwa siku ya jana, ni juu ya huyo kipa ambaye kidogo amejinyakulia umaarufu mkubwa sana. Alikuwa ni maarufu ndio, lakini umaarufu mkubwa umetokana baada ya mechi ya jana kuchezwa na kuonyesha uhodari wake wa kulinda goli lenyewe. Maana haswa ya kipa jana imeonekana juu ya huyo kipa DR. Kwa ameonyesha utofauti kidogo na watu wamempenda na nyota yake naona inazidi kung'aa. Kama unavyojua kuna wengine wamemwahidi vitita, wengine hivi. Kwa tunaona ile inspiration ya watu wanazidi kuhamasisha kwamba jamani, mchezo wa soka sasa umekuwa na unahitaji investment ya kutosha kabisa. Mimi nikwambie tu nilikuwa na hayo kwa siku ya leo. Nimekuletea mawili matatu kuhusiana na jambo zima ambalo mama amelifanya, na tunaona bado promising nyingi sana, na tunaona kwa wenzetu wa Yanga kidogo watapitia Mbeya kwa sababu ya mechi yao, na pia tarehe 12 kutakuwa na mechi ya dabi kati ya Azam wanalambalamba na wenzetu wana Jangwani. So kitu cha msingi ni kuendelea kupeana habari moto moto kama hivi za michezo nimekusogezeni leo, mnazidi kuenjoy. Cha msingi ni wewe kuendelea kuwa na sisi, kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kupata habari nzuri zilizoshiba kama ambazo tunakuletea kutoka hapa Fety Media. Fety Media bana, tuna achana kihivyo. Fety Media, better for life. Asante. Lakini tukaja kuna nini moja kufutia machozi, basi tukapata milioni 20, wana Yanga wakapata milioni 20. Lakini pia baada ya kutravel kutoka Tanzania kwenda huko Algeria, pia wameonyesha kwamba walisubutu na nguvu walikuwa nayo ya kuwashinda sana, kutokana na hapa na pale katika mchezo mpira bwana, kuna majibu kama matatu kutoka draw, kushinda au pia kuto kushindwa katika upande huo wa masuala ya soka. Pia tukaona kwa upande wa Harmonize pia naye ametoa kongole kwa wachezaji na nini na nini, lakini pia upande wa mama ametoa pongezi kubwa sana. Watu wakaanza kusema pengine mama kutokana na ushindi alikuwa anatarajia turudi na kombe nyumbani, hatujarudi nalo. What if kama ndio hivyo ishatokea. Lakini tukaona mama yetu Samia yuko kipaumbele kuwazidi kuwapongeza. Kwa sababu kitu alichokifanya kweli ni cha ungwana na wameipeperusha bendera ya Tanzania vilivyo.